Lakini mechi ile baada ya kupewa wakavurunda kwa makusudi. Sasa huwezi kuendelea kuwapa watu waendelee kufanya. Mwamuzi wa jana kutoka Kenya amefanya makosa mengi na yeye. Kwa mfano yule Mtanzania wa kuchovya alikuwa anapata kadi mapema tu za njano nyingi wa kuchovya, sijui umeelewa eh? Lakini akamlealea hivyo hivyo akupewa kadi sawa, lakini akaja kuonesha utofauti wa yeye na waamuzi wetu, na ili watu lazima wakubali. Akaja kuonesha tofauti kwenye dakika ile. Mimi nina uhakika kwa 100% kwa uzoefu wangu wa zaidi ya miaka 15 kwenye mpira wa miguu, mwamuzi wa Kitanzania kwa dakika ile asingetoa penati. Nina uhakika huo. Lazima angelembalemba tu, lazima angelembalemba, angeogopa lawama, angeona sijui dakika zimeisha, yani angekuwa na fikra nyingi. Mwisho wa siku angeamua kupeta na sio penati. Ni sawasawa na mwamuzi wa mechi yetu iliyopita, aliamua kwa makusudi ile mechi iishe sare, kwa sababu ikiwa sare hakuna upande ambao utalalamika sana kuliko mtu akifungwa. Kwa hiyo akaamua kuifanya ile mechi kuwa sare. Kwa hata hii mechi ya jana ingekuwa ni mwamuzi wetu hapa, nina uhakika kwa asilimia kubwa angeamua kuifanya sare ile mechi, japo ilikuwa haina sare, lakini penati ile angeikataa. Akili yake inamwambia wacha nivumilie dakika moja niwapeleke kwenye matuta wakauane kwenye matuta. Lakini nimeona yule mwamuzi pamoja na madhaifu yake yote, lakini amefanya kitendo ambacho watu wetu wasingeweza kufanya. Akafunika tuta dakika ya 118, bado dakika moja, penati tumepata na Simba tumeshinda kihalali kabisa.
Nyapara bado anaendelea kutamba ndugu yangu.
Wanatamani kwamba Lusaka arejee tena, ni kama Chama na Simba ni damu damu.
Niliwaambia Chama amerudi na makombe yamerudi ndani ya Simba. Chama ana DNA ya mafanikio ndani ya timu yetu. Utulivu wake, exposure yake na experience yake zinatusaidia sana Simba Sports kwenye kupata mafanikio. Hata ile penati kama angekuwa ni mchezaji mwenye wahaka wahaka pale, maana yake baada ya mpira kupata ule alikuwa anapiga moja kwa moja, lakini Chama akatulia na mali. Mchezaji amekuja akamfinya yule, akaingia kwenye miguu ya Chama na ikawa penati. Kwa hiyo ni utulivu wake wa hali ya juu umeendelea kuwa msaada mkubwa Simba Sports, na ndiyo maana tunamuita kimbunga.
Nyapara unaendelea kutamba gerezani hapa.
Jana ni kama ulikuwa unaangalia mpira ukiwa na pressure kubwa.
Ya mechi ya jana haikuwa na ubora wa kufanya utulie na urelax. Mechi ya jana ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu kwa maana ya kwamba wapinzani wetu na wenyewe walikuwa bora sana kwenye kuzuia. Kuna wakati walikuwa wanatushambulia, kuna wakati walikuwa wametuzidi, kuna wakati walikuwa wametukamata, kuna wakati unaona kabisa hapa tunafungwa, kuna wakati unaona hapa mambo leo ni magumu. Ilikuwa ni mechi ambayo imetawaliwa na mpishano wa vipindi, tofauti na mechi ile ya kwanza. Mechi ya kwanza Simba tuliangalia kwa starehe kubwa, kwa sababu tulimtawala pakubwa sana mpinzani wetu. Mechi ya jana ilikuwa tofauti, mpinzani naye alikuwa anajipapatua papatua. Kwa hiyo mechi ilikuwa na pressure kubwa, hatukuangalia kwa raha, tumekuja kufurahi baada ya penati na tukafurahi zaidi baada ya goli.
Mpaka wao wanakusikiliza baba.
Unasema? Sidhani kama
Sema mechi ya tarehe 3 ndio mechi ambayo wanaitolea macho na yenye maana kubwa sana.
Sijui wao wanasemaje, watajua wewe wenyewe, lakini kwa lugha nyepesi tu, hizo ni sizitaki mechi hizo.